Amepitia changamoto mingi sana kwangu, unaona, hata choo yenyewe siwezi enda, yeye mwenyewe ndiye ananipeleka, unaona.
Kweli kweli kweli. Wow.
Nashukuru Mungu sana sababu alinipea bibi mzuri.
Wengi wanakuambia nini?
Sasa achana na huyo mlemavu. Naambia ni wangu na si ati amezaliwa na hiyo ulemavu.
Yes.
Yameipata tukiwa na yeye, nitamwacha aje?
Okay.
Sasa mtu anakuambia mimi nitakuweka tu maisha smart, utakuwa unachoka kusukuma mtu.
What are, oh. Akatuma tena. I already told you that I respect you and I love you. Why are you not answering my calls and also my messages? Ukamtext ukamwambia, I respect you so much, but using those words like love inaweza ikaleta shida kwa ndoa yangu. Tafadhali tuheshimiane shemeji. Mzee wako hata kusaidia na kitu chochote. Hebu angalia sahii ni miaka kama 8 unakuwa tu kila wakati unamsukuma kwa barabara. As in you are like an idiot. Don't you want to get a better life?
Amekuwa hata ananiitia shopping, ananiambia kuja tupatane. Juu sasa juu ya shinda naendea tu, lakini nikiendea anaanzia maneno zingine hapo.
Hello, my True K family. Thank you, thank you for tuning in. This is Director J, UDR. Na huwa tunasema ni shukran kabla na pia tukimalizia. Wacha leo nipumzike hapa. I want to give you a story. A little story about me. You see, today I've decided not to do loyalty test yenye ya kawaida tu, ile ya kawaida tu. Anyway, ndio hiyo hiyo tu ya kawaida. But I think ni mara ya ngapi sasa tumekuwa tukiangalia hii couple? Eh?
Mara kama hata sita kuanzia hadi last year.
Yeah. We've been seeing, watching them manze wakipitia tu hii barabara all the time, husband and wife. Nimeulizia ulizia nikasikia wanakaangana hapa nyuma. So nikasema today I would like to try them. Nione kama watakubali kubonga na mimi sawa, kama watakataa sawa. If they are try, they'll try to talk to me, ama if they talk to me, I'll be at least me I'll give in something small to them, just like kwa sababu I've been watching them wakiwa tu wakijibamba pamoja, si kujibamba, wakipita tu pamoja all the time, the husband and the wife wanatembea nini na nini na nini. So today nimekuwa hapa tumewitness wakipita hivi, na sasa tunawategea wakirudi hivi, tuone kama tutawa capture ama tutawapata. So stay tuned, tuwasubiri hapa tuone kama itakuwa hard kwao sawa, kama haitakuwa sawa. Okay, bye people, sitaki niongee sana. Ndio hao tumewaona wana nini, wana komu komu. Sasa juu wanaendelea kukomu komu, wacha sasa sijui tuwakute kule wako, sijui tuwakute kule ama tuwakute kule ama tuwasubiri hapa,
Tuwakute tu ndio tuwaongeleshe sana.
tuwakute kule, tuwakute kule. Ini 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 ini, wacha tugone tugone, wacha tugone, wacha tugone. Chata tu, nijifanya na wasaidia kupanda hapa kwa mlima. Wewe simama tu hapo, saidia kujifanya, nijifanya nasaidia kupanda hii mlima. Hello. Hey, habari zenu? Ni aje ndugu yangu?
Salama brother, kwa sana
Uko sawa eh? Sasa
Poa.
nashukuru Mungu.
uko fiti eh?
Tuko.
Ah, nimeona naweza kasaidia kidogo ku nini? Kupandisha hii mlima ni ngumu kidogo.
Wewe ni nani?
Eh? Ah, nasaidia tu kama any Samaritan, good Samaritan tu.
Unajua mtu hawezi peana mtu wake hivyo tu ati asaidiwe. Tumekuwa tukitembea hapa tu vizuri.
Okay. But uje ni mlima alafu you are a lady. Eh? I'm just being a gentleman. You know, is a gentleman like me. So sio.
So thank you.
Sawa.
Unaonaje ndugu yangu?
Unaweza msaidia tu.
Nisaidie bibi kidogo.
Okay, asante.
Okay. Yes.
Yeah.
Ukoaje ndugu yangu?
Niko sawa kwa kuwa hii maumivu niko nayo, nilipata accident kaumia hata uti wa mgongo kuvunjika.
Ehe. Okay. Okay. Pole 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 pole.
Sasa nashukuru sana huyo bibi yangu amesimama na mimi hiyo muda wote,
Eh.
Unajua tumekuwa tukiangalia angalia, nimekuwa nikikuonaona hii mtaa. So nikasema leo acha niwaongeleshe. Na naona moja ni kama ina pumzi vizuri ama ni mimi naona. Ama
Imetokea pumzi huko juu.
Oh.
Tukasema tufike tu kwa nyumba, tujue tufanye nini sasa, tupelekwe kwa fundi.
Aha. Okay.
Mm.
Okay.
Okay, asante brother. Mungu akubariki sana.
Haina shida. No problem. Ah, sijui kama naweza kawaongelesha tu kidogo tukiwa tu hapa kiasi.
Hamna shida tu.
Kuna hakuwezi kuwa na shida, madam? Kuna shida yote?
Unataka aje?
Eh? Kuongea eh?
Kutusaidia ama nini? Mm.
Kuongea tu vitu viwili.
Mm.
Eh, hatuna maneno yoyote.
Mm.
Si ndio eh?
Okay.
Haina.
Okay.
Mhm.
Ah, ndugu yangu.
Brother.
Sasa kitu imefanya niwasimamishe tuongee mbili tatu. Sitaki niwawastie time sana. Madam, unaitwa nani wewe?
Yes, naitwa Eliza.
Eliza.
Na huyu ni mzee wangu.
Ni mzee wako.
Mm.
Ndugu yangu, I hope mkono iko fiti, naweza piga story.
Brother. Kabisa. Kabisa kabisa. Nakaribisha.
Na mimi naitwa Jay. Wewe unaitwa nani ndugu yangu?
Rich.
Richard. Richard eh?
Richard.
Okay, hiyo ni mzuri sana. Ah, sasa sikuwa nataka ni wawestie time yenu sana. Nimekuwa nikiwaangalia angalia mara kadhaa, mkipita tu mnarudi. Kama sahii tumekuwa hapa, hiyo time mlipita mkaenda hivi, sasa tukasema acha tuwangojee hapa kwa sababu kuna kitu tunafanya inaitangwa social test ama loyalty test eh?
Okay.
Maybe ningependa tu kusikia machache tu kuhusu your life history, vile mmekaa pamoja, maybe utuambie challenges zenye mmepitana nazo kwa life, alafu na sisi ndo tuwaambie ni nini tunataka kutoka kwetu.
Mm. Mm. Oh, sisi tulionana kitambo 2010.
Okay. 2010.
Yeah.
Sahii ni 2024.
Eh, yeah.
So ni kama 14 years. Eh. We.
Yeah, tulionana 2010 tukaoana, tukafanya harusi mwezi wa 5. Sasa tukaendelea hivyo, ikifika 2016 mzee akapata accident. Sasa na tulikuwa na watoto wawili hiyo 2016 sasa. Sasa kutoka apate accident huwa tunaenda therapy.
Oh.
Mm.
Mazoezi.
Okay. Pole pole ndugu yangu
Mm.
Nashukuru sana.
kwa hilo hiyo yenye ulipata.
Asante brother.
Yes.
Na mimi pia nashukuru bibi yangu sana. Hajai nitupa hata sekunde hata moja.
Aje kutupa hata sekunde hata moja tangu 2016.
Hata sekunde hata moja ndugu yangu. Tangu sasa ni miaka ngapi sasa tunaelekea miaka 8. Unaona?
Yeah, kweli.
Amepitia changamoto mingi sana mikononi. Amepitia changamoto mingi sana kwangu.
Kweli kweli kweli.
Unaona? Hata choo yenyewe siwezi enda, yeye mwenyewe ndiye ananipeleka. Unaona?
Wow.
Nashukuru Mungu sana sababu alinipea bibi mzuri.
Yes.
Ananijali sababu hata wakati tulifunga ndoa alisema ile kitu inaweza kututenganisha pengine kifo.
Kifo.
Na kulingana hii mambo yote nimepitia, hajai niacha hata sekunde hata moja.
Aje kwa
Hata vile unaonanga tukipitia na hii barabara hivi, kama ushawahi kutuona tukipita na hii njia, huwa ananipelekanga hospitali kufanyiwa viungo mazoezi.
Yeah. Yes. Okay. Oh. Madam, wacha tukuite mwanamke bomba kwa kulingana na vile bwanako amekusifia.
Mm. Thank you. Thank you.
Hivi ni challenge kama gani unapatana nazo ukiwa uko na bwana ambaye maybe hawezi katembea, maybe hawezi kafanya nini?
Mm.
Wewe kama mwanamke ni challenge kama gani unapitia?
Challenges ni mingi juu unaona saa ile alikuwa mzima, alikuwa ana provide kila kitu, school fees, kila kitu, lakini kutoka hiyo wakati inakuanga tu challenge mingi sana juu hata unaweza patana tu na mtu hivi anakwambia si wachana na huyo bibi bwana tu, na nitakulisha watoto, nitasomesha kila kitu, na nakataa tu.
Okay, mko na watoto wangapi?
Kuna watoto wawili.
Mko na watoto tu wawili.
Eh.
God is good. Mlifanya kitu inaitwa family plan. Mli plan yani. Mli plan. Unajua nikisema family plan watu wengine wanafikirianga ni zile madawa.
Mm.
Si zile madawa. Yani ni planning of marriage. As in sometimes unapata watoto wengi inakuwa ngumu kuprovide.
Mhm. Mm.
So okay. Wengi wanakuambia nini?
Sasa achana na huyo mlemavu, naambia ni wangu na si ati amezaliwa na hiyo ulemavu, yameipata tukiwa na yeye, nitamwacha aje?
Yes. Okay.
Sasa mtu anakuambia mimi nitakuweka tu maisha smart, utakuwa unachoka kusukuma mtu.
What about family members wakati alipata ajali maybe
Walishughulikana tu na yeye akiwa hospitali hivyo tu.
yani kwa upande wako sasa hawakukwambia kwamba ujitoe kwa hiyo ndoa, maybe utakuwa Family members wako sasa hawakuleta shida baada ya yeye kupata accident?
Familia yangu walileta shida sana juu hadi sahii huwa wananiambia hiyo ni mimi nimejiekelea. Wanasema si utoke tu huko ukuje tukulishe huku. Naambia hapana. Wanakatanga wao sana, kwanza ma sisters na ma brothers.
So Nimekuwa nikisikia sana kwamba nyinyi watu mnavaa hivi mnakuanga mmeokoka sana. Ni ukweli?
Ni ukweli, sisi tumeokoka kabisa.
Mkishapata mtu huwa mna maintain, eh?
Kabisa. Juu sasa unaona hata kwa Bible kumeonekana hakuna haja ya kutoka nje ya ndoa, hata kama umeolewa na mtu akafanikiwa na mavitu zingine. Tunaambiwanga tushukuru kwa kila kitu.
Shukuru kwa kila kitu. Sasa sitaki niongee sana ndugu yangu.
Yeah, brother.
Sasa sisi kuna mimi kwa sababu nyinyi ni watu ambao kwa upande wangu siwezi, okay, nafanyanga kitu inaitwa loyalty test. Nakuta ambao watu wawili wanapendana, eh? Na wauliza mnapendana, wanasema ndio tunapendana. Kwa sababu mimi nikiuliza nyinyi mnapendana, ndugu yangu?
Ah, tunapendana sana.
Hivyo ndo sawa wanajibingi.
Sana sana tunapendana. Hata bila kuambia ndugu yangu, ukiangalia bibi yangu vile ame yangu na mimi hiyo miaka yote, kweli tunapendana.
Na she's beautiful.
Na huwa nashukuru Mungu sana sababu alinipa bibi ambaye ni mcha Mungu.
Yaani alikupa msaidizi.
Msaidizi kabisa.
Vile imeandikwa kwa Biblia.
Vile imeandikwa kwa Biblia na amesimama na mimi mpaka wakati ule Mungu ataamua nitakuwa sawa.
Okay. Sasa mimi kulingana na maoni yangu ama kulingana na ambacho nilitaka kuongea na nyinyi, vile nimesema na naulizanga watu maswali. Nauliza na tuseme uko na simu yako wewe ndugu yangu?
Simu yangu?
Uko na simu hapa yani?
Simu yangu bibi ndio huwa anakaanga naye namba.
Yeah, uko nayo? Yes, bora uko nayo tu, ina shida, bora iko hapa. Kama iko hapa ndo kinaweza umana. Haya, na wewe uko na simu yako madam?
Mimi nina simu.
So hivi sasa hivi tukiongea saa hizi ni nani anaprovidea watoto maybe na familia?
Mimi sana sana.
Ni wewe unaprovidea sana sana, eh? Okay. Na hivi umesema kuna watu wengi sana wamekuwa wakikwambia uachana na yeye, nikuweke, wewe ni mrembo, unawajibingi aje?
Anajibinga hapana, haiwezekani. Haiwezekani, hakuna usitutenganize hivyo. Nawambianga hivyo, hakuna kututenganiza.
Okay. Mimi kwenu nitawaomba. Yaani ni kuomba tu. Piteni tu, haina shida. Pita tu. Nitawaomba. Yaani itakuwa ile ya kunini. Nitawauliza tena mara ya pili na ya tatu kwa sababu sitaki nikuwe chanzo cha labda shida kwa boma yenu. Unaona? Maana tumekuwa tukiwitness. By the way, I've been watching you over and over nikiwa na my friend pale. Nauliza tu like, hawa watu wana survive aje na nini na nini. Na unajua kuna watu wengi hapa kwa dunia. Pita tu ndugu yangu, usiogope. Kuna watu wengi sana maybe kitu kama hii sio nyinyi imewatendekea peke yake. Labda kuna mwanamke mwingine ako mahali ambaye amechokeshwa na bwana yake maybe kwa sababu ya kuwa kwa wheelchair. Labda kuna mwanamume ambaye amechokeshwa na mke wake kuwa kwa wheelchair. So nataka tu a word of advice ambayo ndugu yangu wewe unaweza ambia yule, lakini kabla wewe uongee, wacha tutoka kwa mama, kwa sababu wewe ndio umekuwa na huyu mzigo. Wacha tuite mzigo kwa sababu tangia hiyo wakati imekuwa mzigo, si ndio? Lakini hatutaita mzigo kwa ule mzigo unabeba, ni ule mzigo unapenda, kwa sababu simu ni mzigo na huwezi acha kwa nyumba, si ndio? Ni kama kitu kama hiyo sana, namaanisha hivyo. So nataka upee yule mwanamke ako pale nje ambaye kitu kama hili ilimtendekea bwana yake, ama labda mwanaume ambaye mke wake alitendekewa, anamsukuma kila wakati, anamrudisha. Nataka umpatie mawaidha tu kidogo, mpe word of advice.
Naweza mwambia asione kama ni kazi ngumu. Kila kazi ina malipo. Na asiache bwana ama asiache mwanamke juu ya hiyo shida. Mtu huwa haachi mtu juu ya shida. Na anafaa shukuru hajaachwa na huyo mtu, wako na yeye baba tu baba, akae tu na yeye, asimwache.
So anafaa shukuru kwamba huyu hajamwacha. Oh, hajamwacha like kama kufa hivi ama oh.
Hajakufa, Hajakufa, wako tu na yeye, ako na bafu yake hapo, anaionanga kila siku. Asimwache.
Hivi ndugu yangu nitakupea chance pia na wewe useme, uongeleshe ambaye ako pale. Nimeona mkono wako iko tu sawa, unaweza shika hii kitu. Lakini wacha nikushikie. Mtu ambaye ako pale maybe alipatikana na accident ama alipatikana na vitu ambazo zilimu affect, unaona, kimaisha, na maybe unapatanga watu wengi wana give up, more especially labda hiyo wakati wewe ndio ulikuwa unaleta unga, Kama vile wife amesema hapa, na saizi bibi ndo analeta unga kwa nyumba. Wanakuwa na ile kinyongo inawa hurt, ile depression inawa haunt mpaka maybe wanafanya vitu zingine kama suicide, vitu kama hizo. What advice can you maybe give to them at least wakuwe na moyo wa kuvumilia?
Kwanza sana sana upande wa wanaume, ningependa kuwaambia
Kuna kamera pale hivi. Unaweza ongea tu ukiangalia. Yes.
Upande wa wanaume wenzangu, ningewaambia saa ile uko kazi na unaona uko mzima, kaa na bibi yako vizuri, muonyeshe mahali vile anaweza kufanya kama ni biashara hivi na hivi.
Uonyeshe upendo.
Upendo, na usipende kumfungia sana kwa nyumba hivi, na sababu hii life ndugu yangu iko na mwisho wake. Unaweza ukaumia kama mimi vile nimeumia leo hii. Na in case bibi hana kazi ya kufanya. Unaona? Naona sasa unakuta yule bibi anaingiwa na ile mawazo kama si umesikia bibi yangu vile huanga watu wanaume wengi wao wanamwambia awe tu achana na huyo bwana huyo, nikuweke maisha mazuri, unaona? Sasa unakuta yule ambaye kama hana kazi yoyote ya kufanya na umeamua kumweka kama ni kwa nyumba hivi na hutaki atengamane hata na wafanyikazi wengine hivi wafanye kazi, unaona? Unakuta anaweza kuingia ile mitego, anakuacha in case kama umeumia kama vile mimi nimeumia. Unaona? Unakuta ile boma imesambaratika.
Imesambaratika.
Imesambaratika. Sasa ningewaomba uwe bibi uwe bwana, na kwa hiyo kile kimeunganishwa na Mwenyezi Mungu mwanadamu hawezi kukitenganisha.
Hawezi tenganisha.
Uombe Mungu kama bibi, Mungu amekupa bibi mzuri, ukae naye vizuri. Bwana kama amekupa bwana vizuri, bwana mzuri, ukae naye vizuri, Ukae naye vizuri.
Vizuri.
Sababu hii dunia mtu hayakamilika kama kuumba kama hujakufa, unaona? Sababu hii mwili ni maua ndugu yangu. Weza ona leo hii useme ah, si mimi niko na pesa bwana. Na yule bibi yangu si nini si nini anifurahi si nini, unaenda unaruka Unaruka pande hii, unaruka pande hii.
Unaruka ruka.
Kumbe ule ambao angekusaidia ndio huyo huyo unamuonyesha madharau.
Madharau.
So usijaribu kuonyesha bibi yako madharau, mabwana yako madharau, ndugu yangu. Kama kweli mnapendana.
Wow. Manze, leo nimewambia my people, but I had told you mapema, msije mkaboeka, msije mkabanduka, kwa sababu nilisema nataka kufanya something different ambayo mimi mwenyewe nasikia roho yangu itapenda. Madam, hivi kwa upande wako nikikuuliza hii swali labda ya kumalizia, hivi wewe uko nini? Uko maybe unaweza kuwa kwa watu wote wamewahi kutext, kuna mmoja labda ushaitikia mwito wake?
Na hakuna mwenye nishawahi. Hakuna nimewahi itikia mwito wake.
Hakuna hata.
Isipokuwa huyu.
Na maybe tukipitia simu yako uko sure hatutapata anything yenye ambayo inakaa ina sound kucheat bwana yako?
Hakuna kitu kama hiyo.
Uko na simu yako hapa?
Niko nayo.
Unaweza kanipa?
Nikupatie simu yangu?
To confirm tu, to confirm kama kweli uko loyal.
Unashika.
Anyway, kama sita, okay, the reason as to why nitaitisha, I want to bless you guys with at least a simple tu, a simple kakitu kadogo tu 10,000. Nataka niwa blessed nayo. So if you want to be blessed with my money, I want to prove that you guys are not cheating to each other.
Okay.
Are you okay with that?
Yeah.
So bring the phone. Are you okay, bro?
Okay.
Uko sawa?
Uko sawa, niko sawa.
Ama pia wewe kuna kamutu?
Unaona vile huanga tunakaanga na bibi yangu?
Hii ni yako hii?
Ni yangu.
Hatunanga siri na mambo na simu, ndio maana hata yangu namwambia hebu kaa na hii simu yangu.
Ndio hii, leta, leta. Leta nimshikie. Oh, hii ndio yako ya mzee.
Ndio yangu.
Okay.
Sasa hatunanga siri na bibi yangu. Hata yake kama vile tuko hapa na mipati yanga, angalia kushinda naye saa ingine.
Sawa, haya. Shika niweke password, eh. Okay. Ni sawa sawa. Sawa. Wacha tuanze na haka kadogo. Sasa napenda kuanza na ladies first, lakini wacha nianze na haka kadogo kwa huyu kako mzee.
Kwa mzee.
Hapa ni confirmed. Pia wewe una confirming ya, ni kuna kamia kameingia dakika kidogo zimepita. Okay. Hapa ni kwa inbox, inbox, inbox. Hapa messages ziko hapa ni za M-Pesa sana sana. Okay, zimekuja sasa.
Na mtu alisema good night ambaye umemsave Mama Wanjira. Mama Wanjira unamjua? Mama Wanjira?
Mama Wanjira namjua.
Oh. Ni nani?
Huwa anatusaidia sana. Ananiuliza mumelala aje, mumeamka aje, ndio maana simu haikuwa inaingia akatuma.
Akatuma nini?
Akatuambia good night.
Okay. Oh, pia wewe unatumianga hii simu pia kuchat eh?
Eh.
Oh. Hii simu ya mzee?
Eh, ni ya mzee.
Okay. Oh, so Mama Wanjira ni wewe ulikuwa una text na yeye na hii simu? Okay.
Ndio ilikuwa na credit.
Oh. Okay. Na mzee wewe unashikanga hii simu ya bibi?
Sana. Si nakwambia hatunanga siri.
Kwa hivyo unajua password yake?
Kabisa.
Kila kitu?
Eh, hatuna siri.
Yeah.
Hatuna siri na bibi yangu.
Okay.
Unajua sana sana naona upande wa simu. Simu ukikaa, yani kama mtu hagusi simu ya mwenzake hata kuvunja ndoa ni haraka sana.
Ni haraka sana.
Zilikuja na mazuri na mabaya yake pia hizi simu.
Okay.
So ile kitu iko muhimu ni muaminiane.
Hapa ni inbox hakuna, outbox moja, sent box hakuna, moja, good morning. Ndugu yangu wewe uko sawa.
Sasa.
Hii yako iko tu rahisi. Haya. Na wewe ehe. Wacha wewe nianze pia kwa messages. Messages. Kuna umesema unaitwa nani?
Naitwa Eliza.
Eliza, okay. Sawa, ni vile nimeona pia kuna mtu umemsave Sis Eliza, sasa nikashangaa ama ni Eliza mwingine? Sis Okay.
Eliza mwingine. Wa pande hii.
Oh, wa pande hii.
Eh.
Oh, sasa ni Sis kwa sababu Oh, okay.
Sis.
Nimekupata sasa.
System ndio.
Okay. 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 Hapo kwa messages eh. Nimeona tu vitu normal. Wacha niingie kwa WhatsApp eh. WhatsApp. Kuna mtu amesave Shemeji Kamau. Shemeji Kamau. Shemeji Kamau ni nani?
Ni mtoto.
Unamjua ndugu yangu?
Eh,
Ni nani? Wacha tusikie kutoka kwako. Unajua Shemeji Kamau?
Eh, Shemeji Kamau namjua. Ni Hiyo ni ndugu yangu au baba mdogo.
Amemsave Shemeji Kamau. Oh, ni ndugu yako? Okay.
Kijana baba mdogo.
Oh, ni kama cousin yako.
Cousin, eh. Sasa mpaka muite shemeji unajua.
Oh. Juu nimesearch ka kitu hapa kidogo. Kuna message imepop in yake hapa. Kuna message yake anamwambia okay. Mnaongeanga na yeye oftenly? Mnaongeanga na yeye?
Na Kamau. Huwa tunaongea sana. Huwa hata upande wa usaidizi pia anasaidianga familia yetu pia.
Kama mnaongeanga na yeye vitu kama gani tafadhali? Sitaki niharibu mazingira, labda unaweza katuambia mapema. Unajua you guys are special. Kwa sababu sitaki sana, sitaki anything to do with
Huwa
any drama.
Okay, kama huwa anakuja kama saa hizi unaona gari imeharibika. Huwa anamuita, anamwambia kuja leo gari uipeleke kwa fundi.
Okay.
Naye anakuja hiyo tu awa.
Sasa wacha nikuulize uswali. Kuna mahusiano gani kati yako wewe na Kamau?
Kamau hakuna uhusiano mbaya, ni ile tu ya kuja mzee amegonjeka sasa sana, kichwa inamuuma, anakuja anamchukua. Na bado anakuja na shopping hivyo, hakuna uhusiano ingine.
Juu mimi nimesearch love hapa na sitaki, mimi hupenda kuwa frank, mimi hupenda kuwa open, mimi hupenda kuwa mtrue. Nimesearch love hapa, ikaniletea, I think ni alituma hii kwa sababu alikuwa ametext akasema hello love. Alitext hivyo, hello love, I hope everything is alright. Eh? I won't be able to come today but tomorrow I'll make sure nimefika. Wewe ukamwambia, ukaandika okay. Akarudi akaandika are you feeling well? I think you're not okay. Haukujibu. Akatuma tena I already told you that I respect you and I love you.
Why are you not answering my calls and also my messages? Ukamtext ukamwambia, "I respect you so much, but using those words like love inaweza ikaleta shida kwa ndoa yangu. Tafadhali tuheshimiane, shemeji." Kamwambia, "No, I told you I love you like my sister, but at the same time I've been telling you every day, each and every day, that huyo mzee wako hatakusaidia na kitu chochote. Hebu angalia sahii ni miaka kama 8 unakuwa tu kila wakati unamsukuma kwa barabara, as in you are like an idiot. Don't you want to get a better life?" Ukamwambia okay, eh? Ukamwambia okay, akasema, "Yes, please try to understand my reasoning. I want you to get a better life. I know he is my cousin and I respect him, but hii ujinga anafanya kila wakati, is the right time kwako wewe uamke utafutie watoto wako, kwa sababu watoto wako wakati wataanza kuingia high school utaanza kutuitisha itisha pesa huku na hatutakupea." Ukamuuliza, "What do you mean?" Akasema, "Okay, what I mean ni try to get life. Mimi unajuanga nakupendanga." Ukamwambia, "Sasa unanipenda na si uko na bibi?" Kamwambia, "Hii hata kama niko na bibi, niko capable kukuwa na mabibi wawili, si unajua vizuri nakutambua." Unaona? Huyo ni nani? Hebu, ama hiyo maneno mzae ulikuwa unayajua wewe?
Hiyo maneno, unajua bibi yangu hananga siri. Na simu wake huwa hata akitestiwa na nani anaambia mzee, "Hebu angalia hii, angalia huyu shemeji yetu vile anatext hivi na hivi na hivi." Sasa hiyo yote mimi najua.
Oh, ulikuwa unajua hiyo?
Yeah, nimejua hiyo. Nikajua bibi yangu ananipenda sababu hanifichi chochote. Okay. Hata hivi karibuni napanga tuite mkutano wa familia. Hizi message niweze kuwasomea. Waniambie kama huu ni ndugu yangu vizuri, anaweza kunisaidia ama ni kutaka kuharibu ndoa yangu.
Okay. Oh, kwa hivyo haya maneno ulikuwa unayajua, lakini unajua vile utayapanga.
Yeah. Nitaita familia, mkutano. Hii yote iko kwa simu ya bibi yangu, tuwaonyeshe. Unaona? Kwa hiyo ndio kitu mzuri. Hiyo heshima ni kitu ya maana sana, ndugu yangu.
Oh, maybe so this Kamau ni one of wale ulikuwa unasema wamekuja wakikwambia hivi wana.
Hao ndio wenye tu, so mmoja wao.
So maybe vitu ngapi maybe zenye hatujaona hapa zenye amekwambia, ama kama gani na gani labda unaweza taka kuconfessia your husband for now?
Amekuwa hata ananiitia shopping, ananiambia kuja tupatane. Juu sasa juu ya shida, naendea tu, lakini nikiendea anaanzia maneno zingine hapo. Sasa ni nini nashindianga na huyo Richard? Richard huonangi alipata accident, huyo ni mtu tu atakuja kukuacha tu hivyo umaskini, mali mliuza yote, si ukuje tu. Namwambia hapana, kama ni shopping umeniitia, nipe niende. Na kama hutaki kunipea, wacha tu nirudi.
Bwana Richard, wewe ukisikia hayo maneno, kwa upande wako, kwa sababu hiyo ndo nimeona tu peke yake. Sitaki niongee sana na pia sitaki niwaingililie sana.
Kweli, kweli.
Kwa hivyo wewe unaamini mke wako 100%?
100%. Naamini bibi yangu kabisa. 100%. Na najua hakuna kitu yoyote ambaye anaweza kutenda kinyume na imani yetu ile ambayo tuko nayo na Mwenyezi Mungu. Namwamini mke wangu kabisa.
Wow. Wow. Hiyo ni mzuri sana. Na mimi ningependa niwaulize tu swali kidogo. Hebu wacha nishikilie tu. Haiwezi enda. Kuja tu hapa hivi. Maybe one thing unataka tukwambie Mr. Richard hapa, peke yake tu, unajua hii mwaka ndo nitapata, itakuwa nyinyi ndo wa kwanza kupata loyal couple ambao mnaaminiana, mnathaminiana, hata kama ni nini, mzee anakupenda hivyo hivyo, mnapendana yani. Hebu mwambie kitu moja kizuri tu ambacho ni wewe tu utamwambia yeye. Kitu yako tu mzuri moja unaweza, ama mzee wewe anza, ni kama bibi yako anaona aibu.
Yani akingejua vile nasikia hii roho yangu, nakupenda sana mke wangu.
Mshike hata mkono.
Nakupenda sana my wife. Sababu uaminifu wako kwangu na hiyo muda wote umesimama na mimi, kweli nashukuru Mwenyezi Mungu alinipa mke mwema.
Okay.
Asante bibi yangu.
Mwambie.
Pia mimi nakupenda. Ndio maana huwa sikuachi. I do love you.
Amen.
You do love him, he do love you. My people, leo I said earlier that this is what I wanted and I ime come through. So nitawazawadi ka kitu kadogo, but Nataka, sina cash hapa na sitaki kuwatumia, so ama niwatumie?
Akubariki. Unaweza kutumia.
Si unaona tunatumiwa huku.
So nitume?
Si unaona?
Sawa sawa, lakini sitaki tuachane hivyo. Nataka tafuta tu mahali hata at least for the first time hii mwaka yote nimeangukia a loyal couple. I want to give you something yenye itakuwa appreciate, itawa appreciate.
Tunaweza enda kwa nyumba ama tunaweza kwenda kwangu.
Ah, mtu invite?
Ama unataka kutupeleka wapi?
Mimi?
Eh.
Okay. Masaa naona inaingia majioni. Watoto wako kwa nyumba, eh?
Watoto wako kwa
Mko na mtu mwingine anaangalia ama kuna?
Kuna aka kijana kakubwa.
Oh, okay. Ni sawa sawa, wacha tukate hii alafu tupange. Guys, I'll just give you. Najua mnaniambia hapo, "Director J, peana, peana, peana." Ndio, I'm around to do that. I'm almost to do that. So be blessed in wherever you are. Kama ni usiku, lala salama, kama ni mchana, shinda salama. Asante.